Tunamzungumzia kwa sababu labda ni yako. Unahisi Jackson kwenye kwenda kwa upande wa nyama au uchomaji nyama ni upande ambao upo sahihi kulingana na brand yake, au labda kidogo alitakiwa abadili? Na ungejua hivyo kabla, je, ungemshauri au ungemwacha tu aelekee huko?
Mimi sikujua kama ni yupo kwenye nyama, anachoma nyama.
Yes, ana biashara ya nyama. Kuna namna, kuna muda anakuwa anachoma, lakini pia kuna muda anamwachia mtu.
Ah, okay. Ah, say. Ah, si unajua hapo kuna mawili. Inawezekana labda kaacha kabisa ni issue nzima za sanaa. Yaani kaachana nazo biashara zote za sanaa, kaweka chini kama kuwa mfanya biashara. Na kama atakuwa anafanya vyote basi amepotea, amekosea, anakosea. Na angebora basi afungue hiyo biashara ampe mtu auze, afanye kwa ajili yake. Lakini kama yeye ndo anakuwa pale anachoma nyama afu tena ni star. Ah, mwanangu, kikweli katika kanuni za ustar hutakiwi kuchoma nyama.
Ukiwa kama star sasa.
Hutakiwi kuchoma nyama. Unakaje bucha mwanangu ukiwa unachoma nyama mgawani mwanangu ukiwa star, ni kitu ambacho hakiwezekani. Kikweli sio kwamba naongea vibaya, ila naongea reality ambayo ipo. Of course tupo kwa ajili ya kukosoa. Jackson ni star. Sio, naelewa. Imagine unione unikute mimi nipo diwani pale nachoma nyama mwanangu. Wewe wateja kuna nyama nzuri hapo. Wewe utanichukuliaje?
Huduma na maboresho ya stori, habari za michezo na burudani tunazitoa kwa bure kabisa. Ungana nasi sasa kupitia Relax na Chance Kivuruge.
Twende straight kwenye point. Mimi kilichonileta hapa ni kuhusiana na kitu ambacho kipo mpaka sasa. Na mimi mpaka sasa unaona mbwembwe za wasanii, lakini pia unakuwa unaona vijembe wasanii kutupiana. Natamani kwanza ni ukaribu wa Dicky mpaka sasa na Jackson wa kizazi kipya kama upo vipi?
Ni rafiki yangu, ni familia, ni mwana pia.
Kunakuwa na ule muda labda uaga mnakaa, mnarushiana vijembe au mnaambiana fact.
Hapana. Kama kuna kitu labda amekosea, namuita, namwambia mwanangu mbona kama hichi hapa kidogo kijakaa vizuri. So lakini huwa tunao muda sana, kwa kila mtu anakuwa yupo busy na mambo yake, lakini pia tukikutana kwenye familia tunakutana kwenye issue kama vile za kikazi, tunakuwa familia, yani hatuja kuwa na ukakasi wa aina yoyote. Yeah.
Lakini hapa katikati ule ukaribu wenu ni kama ulikuwa umepungua hivi. Sijui kama kitu inaweza ikawa ni kipi haswa.
Labda ni kwa sababu tu kila mtu yupo kwenye utafutaji wake. Ya, mimi nipo kwenye utafutaji, pia uko kwenye utafutaji. Kwa kinachotukutanishaga sana mara nyingi huwaga ni kazi. Yeah.
Naamini kwamba rafiki kwa rafiki waga wanaenda sehemu moja. Huyu akiwa huku na huyu mwingine lazima awe huku tena kwa upande huo huo. Lakini kidogo kwa hapa katikati Dicky yupo sehemu yake, lakini pia Jackson wa kizazi kipya yupo sehemu yake. Dicky anazungumza hichi, lakini pia Jackson wa kizazi kipya anazungumza hiki. Ni kama kidogo mnakuwa kama muelewane hivi, hao inakuwa ipo vipi?
Hamna, mimi sidhani kama kuna siku nishawahi kuzungumza cha Jackson chochote. Yeah, isipokuwa tu mimi huwaga nakifanya kwake ni kuishi kazi zake aendelee vizuri, isipokuwa wa sometimes anasimama na staki kutokufanya kazi. Kile ndio kitu ambacho mimi huwaga sometimes kinanikera, kwa sababu yeye ni mtu ambaye kazi zake zinaonekana watu wengi afu zinapendwa sana, afu anapokaa kimya inakuwa sometimes inaudhi sana. Yeah.
Hapa katikati pia amekaa kimya. Sasa hivi kidogo ni kama yupo busy na biashara hivi ya kwake ambayo anaifanya kuuza nyama. Kitu kama na hicho labda unahisi kwamba kwa msanii kinakuwa kama kinaendeleza hivi au kinamrudisha nyuma.
Kama kwa busy na biashara ni jambo jema, kinamwendeleza, lakini pia kusahau kazi yake kama sanaa sometimes inakuwa sio vizuri. Lakini kama ameamua kufanya biashara, ameachana muziki, ameachana kazi yake kama sanaa, uigizaji, ile comedian, ni yeye sasa, ni mipango yake. Unajua mimi siwezi kuingilia kila kitu. Yeah.
Kauli ya Jackson unaweza ukawa umeipata au bado?
Nimepata interview yake leo, nimeisikiliza. Sidhani kama kuna comment yote naweza nikaongea hapo, kwa sababu mimi sidhani kama nishaye kumuonea mtu yote wivu kwenye maisha yangu. Sidhani kama nishaye kumkashifu mtu kwa kitu ambacho labda hajakifanya au nikamtakia mtu mabaya kwenye mafanikio, kwenye mapambano yake. Nafikiri wenyewe washahidi kwamba mnaona wewe ninavyopambania vipaji hivi hapa. Nishatoa watu, nishatoa vijana wengi ambao wameenda huko wakafanya vizuri hata wakiwa nje ya mimi. Ila chanzo ikawa ni mimi. Kwa kitendo cha kulea vijana, kuwafundisha vijana kazi na wakajua na wakaenda kuwa mabalozi wazuri kwangu mimi, wakaenda kuwa na ajira zao, wakaanza kuingiza pesa zao kupitia muziki, na bado tunaendeleaga. Si unakuta vijana wako kwenye shooting hapa sasa hivi. Huu ni Stasha, kesho atakuwa Joeless, kesho atakuwa Danny Brown, kesho atakuwa nani. Wote ni vijana ambao mimi nawasimamia, na lengo kubwa ni kuwatengenezea impact huko mbele ya safari, mafanikio.
Kwa hicho ni kitu ambacho kinaonyesha dhahiri kwamba sina kinyongo na mtu yoyote, sina kinyongo na mafanikio ya mtu yoyote. Isipokuwa Mungu pekee ndo anajua huyu anatoka wakati gani, huyu anaondoka wakati gani.
Kipi labda ambacho pengine kwa upande wako kinakuwa kama kinataka kukupeleka kwa upande wa kuwa kama unaponda? Watu wanatafsiri kwamba Dicky na Kizzoboy ni watu ambao wamesimama kwenye kumponda Nyagoman na mafanikio yake. Hii unaichukuliaje kama picha mfano?
Hamna, mimi sijawahi kumponda mtu. Yeah.
Au inakuwa ni ile namna ya kutaka kuongea ukweli ndio watu wanaelewa vibaya?
Kila mtu sawa. Hata mimi pia nilivyoenda Wasafi, nilivyoenda huko, watu walikaa, walisimama kwa kukosoa, kwa wengine wakaponda, wengine wakafanyaje. Lakini kuna lazima tutofautishe kukosoa na kuponda kitu. Kuna kuponda na kukosoa jambo ambalo ni muhimu kwa taifa nzima. Sio, unaelewa? Mimi nikiona jambo linaenda wrong kwa taifa, inakuwa nakuwa naliingilia kati na nakosoa. Ni tofauti na kumponda mtu. Mfano mtu ametengeneza ngoma kali, sawa, ngoma nzuri na inasikika, inaeleweka, afu mtu anakuja kusema oh, hiyo sio ngoma, hiyo sio, ina maana wewe una jealous. Lakini kama mtu ametengeneza ngoma ya matusi ambayo haina maadili kwa jamii, lazima mtu usimame ukosoe. Kama kuna nafasi ya kusimama, simama. Kama unaona una nafasi, kaa kimya. So mimi sio mpondaji, mimi ni mkosoaji pia. Kama kuna namna nimepata nafasi ya kukosoa, nikosoe kama blaza. The way mlivyonipa nafasi kama legend, bwana wewe ndo legend, utaangalia wadogo zako. Na mpaka sasa hivi mimi ndo legend pekee ambaye nimebaki kwenye active, kuwa active. Si unaelewa? Kwa hiyo mimi ndo legend ambao madogo zetu, madogo zangu wote, hao wote madogo zangu wote wananiangalia. Kwa hiyo inapotokea swala la kukosea, lazima nisimame kama kukosoa, lakini sio kuponda. Yeah.
Sawa, tuzungumzie kidogo kuhusiana na ngoma ya Nyagoman. Hii hapa inaweza ikawa imesimama vizuri au labda kidogo ilitakiwa na yenyewe ikosolewe.
Kukosolewa kwa namna gani? Yaani mimi nahisi kwenye issue ya maadili ipo sawa. Yaani haijakaa vibaya. Yaani ngoma kwenye issue ya maadili ipo vizuri, beat kali, ile sound ipo vizuri, mixing kali, mastering nzuri. Yes.
Kwenye uimbaji ndo bado kidogo.
Kwenye uimbaji ndo hapo nilikosoa. Lakini issue ya kusema kwamba sijui tunaponda, sijui vitu gani, hatupondi chochote. Kwani mimi sifanyi muziki kuangalia mwenzangu kafanya vipi, mwenzangu kafanikiwa au mimi niache. Niwe na jealous. Sijawahi kuwa na jealous yote. Yeah.
Labda unapokutana na kauli ya mtu kusema kwamba kuna kipindi fulani yeye ameenda lakini haikuenda kama alivyoenda Nyago au labda kama alivyoenda Founder. Watu kama nao labda kwa upande wako unakuwa unawachukuliaje? Labda wanakuwa wanakosa kitu gani? Ni ukosefu wa uelewa au?
Hawajui nini maana maisha. Maisha yana siri kubwa sana. Kila mtu anaenda kwa njia yake. Sio, naelewa. Kwani Founder alienda kufanya media tour ya nyimbo? Sasa alienda tu moja kwa moja akafikia kwa Babu Tale, si ndio? Na moja kwa moja akaanza kufanya zake project chini ya Babu Tale. Kwa kila mtu anaenda kwa namna yake. Kwa isiwe kwamba kusema kwamba na kuna ambao bado hawajaenda hata kwenda. Sio, unaelewa? Ila Mungu atabless wataondoka pia. Kuna Follow, kuna kina Kizo, kuna wengine wakina nani, wakina Fashion, wakina yani wapo wasanii wengi hapa hawajaondoka kule. Kwenda kule sio kutoboa. Sio, unaelewa? Unaweza kaenda na usitoboe na usiende popote. Lakini unaweza kaenda pia ukafanya vizuri ukaendelea. So ni moja kati ya harakati za kimuziki. Kwenda kurudi ni yale yale. Na watu wanarudi, sio kwamba mtu anarudi huko kwamba ameenda kufeli huko. Kuna kitu ambacho umekiacha muhimu sana kuliko kile anachoenda kukifanya kule. Yeah.
Sawa bana, hii hapa ni GA Power TV Online of course. Nikukumbushe kusubscribe, kulike, kucomment na kushare kwanza kabisa kupata taarifa zetu kwa wakati. Nazungumza na Dicky, lakini pia tunazungumzia kuhusiana na mziki na kujadili mziki kwa ujumla akiwa kama legend. Kitendo cha Nyagoman kutoka hapa na kujielekeza kule, mimi naamini kwamba kwa upande wake anaamini kwamba kinaweza kikawa kimemsogeza sehemu fulani kutoka kwenye hatua moja kwenda hatua nyingine. Lakini pia kwa upande wa watu sasa, au wadau, au labda watu ambao wana akili ya mziki na kutazama mbali, unahisi kwamba bado ameenda au bado hajaenda, anatakiwa aongeze vitu?
Sidhani kama nitakuwa hapa kuongelea kuhusiana na issue nzima za Nyago.